Hii ni taswira sasa katika eneo la Todonyang, kaunti ya Turkana. Biwi la simanzi limetanda na kugubika wakazi wa eneo hili. Genge linaloaminika kuwa Merille kutoka Ethiopia liliwashambulia wavuvi na kuwaua walipokuwa katika shughuli za uvuvi katika ziwa Turkana. Na sasa idadi ya waliopoteza maisha yao imeongezeka baada ya shambulizi la wikendi.
Serikali iko na angalii shida ambayo tumekuwa nazo. Kwa hivyo tumeona machungu sana. Mainjini sasa inatembea bahari usiku na mchana. Sisi wote tunakaa sasa kijijini, hatuendi bahari tena.
Shughuli ya kutafuta miili ya waathiriwa wa shambulizi hilo imekwama hata baada ya wafanyikazi wa Msalaba Mwekundu kuwasili. Hii imetokana na hofu kuwa huenda wao pia wakashambuliwa kufuatia uhaba wa maafisa wa usalama. Wakazi hao sasa wameapa kulipiza kisasi iwapo serikali haitachukua hatua, wakidai kuwa maafisa kutoka kitengo cha GSU na wale wa utawala wamekita kambi katika eneo hilo, lakini hali ya usalama bado imezorota. Geff Kirui, Citizen Nipashe.